Nchini Tanzania inaelezwa kwamba viwanda vya aina hii viko vitatu. Kiwanda cha kwanza hapa Mwanza, kiwanda cha pili Geita na kiwanda cha tatu kiko mkoani Dodoma.
BMG, pamoja daima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni hapa ni upande wa ofisi tu, lakini ni ofisi za wale ambao ni technical people kama general manager wa mradi, production manager, wao ofisi zao ziko ndani. Wale ambao sio wa core business kama utawala, fedha, ofisi zao ziko kule nje. Tutaenda baadaye wakati wa kura. Karibuni. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, biashara ya dhahabu hapa inafanyika kwa uwazi kwa kutumia LBMA, London Bullion Metal Association. Kwa hiyo bei inakuwa ni ya muda huo huo. Mkiangalia hapa mheshimiwa, unaweza kuona bei ya sasa hivi ni hii ya kununua na bei ya kuuza kwa sasa hivi ni hii dola 1977.8.38, na bei ya kuuza ni hiyo ambayo wakati mwingine inaweza ikawa plus au minus kulingana na mzigo wa mtu. Sawa sawa na dola, kama unavyoona mtu ile nani dola wamekuwekea bei ya siku hiyo. Wakati mwingine mtu akiwa na dola nyingi anaweza kukawepo na kanani kidogo, lakini normally margin ya kununua unakuta ni kidogo sana, labda 1% au 1.5% discount. Kwa hiyo bei iko wazi na mteja anakuja anaiona na dhahabu yake ya muda ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku ni sehemu ya kupokelea dhahabu kwa maana ya kupima na kukata siri na kupokelewa. Na kama mzigo ni mkubwa sana wa dhahabu unapitia huku, gari litaingia moja kwa moja. Lakini pia tuna regulator, kuna tume ya madini, kuna TRA, kuna watu wa halmashauri wana ofisi zao hapo. Kwa hiyo mzigo ukiingia tu wowote lazima hao regulator wananie wawepo pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo hapo ndo mzigo umepokelewa na umechekiwa. Unakuja kwa gari kabisa, naingilia mpaka ndani, inaingia moja kwa moja mpaka ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku ni upande wa kupokea, kuingia wafanyakazi. Wafanyakazi wote wanapitia hapa na wanaingia chumba cha kubadilisha nguo ambazo wakizibadilisha lazima waziache humu humu. Yaani ile nguo ambayo alikuwa ameivaa hawezi kutoka nayo nje kwa sababu normally kuna kuwaga na particles zinabaki huko kwenye processing. Kwa hiyo zile nguo za kiwandani anazozivaa lazima aziache hapo. Na wakati wa kutoka lazima awe screened hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni security room, control room ambayo ina control kiwanda chote. Na unaweza kuona kwa mfano wakiwa na mashaka kwamba labda somewhere kuna kitu kinaendelea, watakuza hiyo picha ya lile eneo. Unaweza ukakuza sehemu nyingine ili waweze kufocus zaidi, kuona kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo kuna kamera zaidi ya 80 ambazo zinaona kila, kwa maana ya ndani, kila sehemu ya production, lakini pia kwa maana ya nje ya kiwanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sehemu ya kiwanda, sehemu ya kwanza ambayo inaitwa melting, na nitaomba mtaalamu wetu huyu, na yeye ni anatokea STAMICO, lakini tumemweka huku na tayari ameshakuwa trained. Tukumbuke refinery ni, naweza nikasema hii ni kama ya kwanza ambayo imeanza production, pamoja na kwamba ipo pia ya Geita. Kwa hiyo ilibidi tu develop capacity ya watu wetu, na huyu ni mfanyakazi kabisa wa STAMICO.
Kwa majina naitwa Nurdin Hoza, natokea STAMICO. Hapa ni department ya uyeyushaji dhahabu. Naomba msogee huku. Dhahabu inapotoka kwenye receiving room, baada ya documentation zote kufanyika, tutaileta hapa kwa ajili ya kuiyeyusha. Tuna haya majiko yanaitwa furnace. Hizi furnace zinatumia umeme. Ndani ya dakika 15 imeshafika joto la 1000. Kwa hiyo dhahabu tunaiyeyusha kwa ajili ya process nyingine zinazofuata. Niwakaribishe kwenye department nyingine.
Hizo 1000 ni centigrade, Fahrenheit?
Centigrade, joto la centigrade 1000. Yeah.
Labda ile fine gold maana
Hii ni maji tunasafishia dhahabu ambayo tume refine. Kwa hiyo tunakuja tunaipoza na haya maji yana centigrade 4 ya baridi, kwa sababu tunatumia heating process nyingi za moto. Kwa hiyo kama hata unavyoona hapa, haya majiko yana capacity tofauti. Kwa hiyo ina maana mteja wa kilo 10, samahani kidogo hapo. Kuna jiko la kilo 10 ili hapa chini mnaloliona tutayeyushia. Kuna kilo 40, kuna kilo 80. Yeah, kwa hiyo inategemea na demand. Karibuni huko. Yeah. Karibuni. Waheshimiwa wageni, hii department tunaita tunnel department. Baada ya kurefine dhahabu yetu kwenye process ambazo tutaenda kuziona, ile dhahabu tutaitengeneza katika mfumo wa grains, vipunje punje, then tutapima 1 kg ya zile punje punje. Tutakuja kuzifill humu ndani kwa kutengeneza bar ya 1 kg. Kwa hiyo hii system, huu mfumo ni automatic. Hii ina uwezo wa kuzalisha kilo 80 ndani ya lisali moja, bars za 1 kg. 80, yani kilo bars za 1 kg. Na ile ina capacity ya 60 kg bars za 1 kg. Kwa hiyo hii ndio mold, tunaziita mold. Tutaweka grains, tunaweka, ni system ambayo ni automatic. Hamna conversion ya human. Kwa hiyo ukiweka unasubiri kwenye outlet. Unatoa hii then una remove bar kwa ajili ya package. Yeah, kwa hiyo ni 1 kg.
Hiyo bar ni 1 kg.
Yes.
Size hiyo sio?
Yeah, size hii. Kwa hiyo kuna mold za size tofauti tofauti. Yeah.
Na waheshimiwa wabunge, hiyo sasa inakuwa yani tunasema kwamba sio dhahabu tena, inakuwa ni currency kwa sababu inakuwa na hiyo purity ya 999.9 au tunasema asilimia 99.99. Yaani hata BOT wanaweza wakanunua wakahifadhi, wanakuwa na uhakika kwamba tulichokihifadhi.
Yeah, tukaribie kwenye section nyingine. Hii ndio department ya usafishaji dhahabu. Refining process mainly inafanyika hapa. Huku ni supporting process tu kwa ajili ya uyeyushaji, kutengeneza baa. Kwa hiyo kimsingi kwenye kiwanda chetu tuna section mbili za kusafisha madini. Kuna mfumo wa kutumia umeme. Yeah. Waheshimiwa, tuko kwenye section ya kusafisha madini ya dhahabu pamoja na fedha. Kimsingi kwenye kiwanda tuna process mbili, moja kwa kutumia kemikali, nyingine kwa kutumia umeme. Kitaalamu inaitwa electrolysis, kwamba unatumia anode na cathode kuseparate impurities kwenye dhahabu. Kwa hiyo hii ina capacity ya kurefine kilo 240 za dhahabu ndani ya 24 hours kwa purity ya 99.9. Kwa hiyo this is our final stage of refining, hatua ya mwisho kabisa ya usafishaji ambayo imekidhi standardi za kimataifa. Waheshimiwa, hii ni section, main section kabisa kwenye kiwanda chetu. Kwa hiyo dhahabu inapotoka kwenye process ya uyeyushaji tutaitengeneza katika mfumo wa grains, punje punje. Then hizi drums mnazoziona ndio tutakuja kufill hizo dhahabu zetu, pamoja na kuchanganya kemikali aina ya hydrochloric acid pamoja na nitric acid. Tunaigeuza ile dhahabu kutoka katika mfumo wa punje punje inakuwa katika mfumo wa maji, liquid, dhahabu kabisa. Then impurities zinajitenga, zinakuwa kama sludge, unga unga. Ile dhahabu pure inakuwa katika mfumo wa maji. Ndio process inayofanyika kwenye hii section. Hii ina capacity ya kilo 120. Hizi tunaziita twin, zina 60 kg capacity na ile nyingine kilo 60. Kwa hiyo ndani ya 4 hours process inakuwa imefanyika ya kurefine almost kilo 240. Sawa? Kwa hiyo kama mnavyoona facility zimetengenezewa na muundo wa kutunza mazingira. Tuna deal na acid. Kwa hiyo kuna fumes. Kwa hiyo kama mnavyoona ziko connected na pipes ambazo tutaenda kuona nje, kuna facility kwa ajili ya kutrap zile fumes. Then tunazitreat ndani ya 4 hours, 4 hours. Yeah. Process inakuwa imefanyika. Yes, exactly. Yeah.
Na bado hii ni supporting ya kwa ajili ya kurefine. Kwa hiyo tunapotengeneza solution ya dhahabu, kuna process nyingine inafuata inaitwa precipitation. Tunaitoa ile dhahabu ambayo ni pure katika mfumo wa liquid, kuna chemical tuna add inakuwa katika mfumo wa poda. Kwa hiyo tunaitoa kwenye liquid form tunairudisha kwenye poda. Kwa hiyo baada ya hapo tunaikausha, then kwa ajili ya kusmelt sasa. Then kufika kwenye smelting tutachukua baadhi ya sample kujiridhisha, je, purity targeted imefika? If not otherwise tunaenda kwenye process inayofuata ambayo ndio final. Yenyewe ukishaweka humo ni 99.9 purity. Yes, pamoja pia na madini ambata ya silver, ya fedha, kuna mtambo maalum kwa ajili ya kuyachakata. Kwa hiyo tunahakikisha na wenyewe na capacity ya kilo 60 kwa siku silver. Kwa hiyo tunahakikisha silver inayotoka hapa ina purity ya 99.9. Waheshimiwa, hii ni water treatment unit yetu. Sisi maji yetu ya kiwandani hatudia dispose kwenye mazingira. Kwa hiyo tunahakikisha process zetu, kwa sababu tunaamini hata yale waste yanakuwa na some minimum amount of minerals, madini kidogo. Kwa hiyo tunakuja kuya treat. Kuna hii facility kwa ajili ya kutreat yale maji. Na baada ya process yote maji tuna ya recycle kwenye system yetu. Lakini kwenye kurecycle kuna baadhi ya vitu tunavitoa kwenye hayo maji ambayo tunaita sludge. Hii ni mfano wake. Kwa hiyo baada ya muda fulani tukiwa nazo nyingi tunachukua sample, tunaenda kuangalia kwenye hizo waste kuna aina gani ya madini imebaki. Kwa ukanda wetu hakuna PGMs sana, zile platinum group metals. Kwa hiyo lakini tuna imani baada ya importation, watu kuleta dhahabu kutoka nje, tutapata advantage ya kupata hizo PGMs, platinum, rhodium. Kwa hiyo inakuwa faida kwa nchi kiujumla. Kwa hiyo ni water treatment unit yetu. Kimsingi tuna aina ya teknolojia tatu za upimaji wa madini ya dhahabu yanapoingia kiwandani. Kuna system inaitwa ya XRF, tunatumia mionzi. Pia tuna mtambo wetu ambao unaitwa ICP, ambao kwenye zile requirement za kuwa accredited lazima uwe na mtambo kama huu ili wawe satisfied kwamba dhahabu yako imepita kwenye system ambayo iko vizuri. Kwa kuanzia hapa tuna uwezo wa kudetect madini sio chini ya 24 kwenye dhahabu unayoleta. Kwa maana dhahabu unayoleta, tuko interested na dhahabu na silver, lakini madini ambata yanaweza ka-affect process zetu. Lazima tu determine ili tujue tuna control vipi. Kwa hiyo ni step ya kwanza, tutacheki dhahabu, tutajua ubora wake. Baada ya kufanya process ya refining final, kuna mtambo niliosema mwanzoni unaitwa ICP, Inductive Coupled Plasma. Na wenyewe unahakikisha kwamba ile dhahabu uliyoisafisha ina detect even small amount ya other minerals kwa ajili ya kujihakikishia kwamba ni asilimia 99.99 kusiwe na impurities. Kwa hiyo ndio kazi kubwa.
Kwa hiyo unafanya kwa pure sample, sio?
Okay?
Unafanya kwa sample.
Hii kwa solid sample. Tuna drill sample ya mteja, tunakuja kuicheki. Yeah, of course the way ya kuioperate unakuja kuweka sampuli hapo. Then tuna operate kwenye screen. Ina detect kwamba ina minerals gani. Yeah.
Maana hata kwenye kifurushi, yani kwenye gunia
Gunia.
ile material kile hapa katika gunia unachukua sample.
Sasa material, kusema material ni dhahabu. Ina maana zinakuja bars. Tuta drill sample kwenye bars tofauti tofauti. Hii ni process nyingine pia ya kupima ubora wa dhahabu ambao unakuja kwenye kiwanda. Awali nimezungumza tuna process tatu, teknolojia tatu tofauti. Hii yote ni kujihakikishia dhahabu yetu inayokuja vipimo vitakavyotusomea ni sahihi. Huwezi ukarelay kwenye teknolojia moja ukasema nimemaliza. Kwa hiyo tuna process tatu tofauti. Hebu tufungue kidogo. Hii process inaitwa cupellation process. Tunaichukua ile dhahabu tunaiingiza kwenye moto wa joto la 1100. Zile impurities zote, uchafu wote, kwa maana zile impurities ambazo zinaungua kwa joto hili zinakuwa zinaondoka. Tunabaki na dhahabu pamoja na silver, shaba. Kwa hiyo kuna process nyingine inaendelea, tunaitenganisha silver kwenye ile dhahabu. Then tunapata pure dhahabu kama dhahabu. Then tunajua kupitia ile tunaweza kucalculate amount purity ya dhahabu ambayo iko kwenye ile baa ambayo umetuletea.
Kule sasa ndo kuna vitu vyenyewe, hatutakiwi kuingia huko, lakini kwa ufupi mtazamaji, tulikuwa tunakupitisha hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea katika Kiwanda hiki ama mtambo huu mkubwa kabisa wa kusafisha dhahabu ama kusafisha madini hapa Mwanza ni mtambo wa kisasa kabisa ambao unasafisha madini kwa kiwango cha asilimia 99.99 na kukidhi kiwango cha kimataifa. Nchini Tanzania inaelezwa kwamba viwanda vya aina hii viko vitatu. Kiwanda cha kwanza hapa Mwanza, kiwanda cha pili Geita na kiwanda cha tatu kiko mkoani Dodoma. Ndizo refinery tatu ambazo ziko Tanzania, na hii yote ni kutokana na jitihada za serikali kuhakikisha kwamba madini ambayo yanazalishwa hapa nchini Tanzania yanaongezewa thamani hapa hapa Tanzania kabla ya kusafirishwa kwenda nje ya nchi. Kwa hivyo tunaweza tukawa tumejionea hali jinsi ilivyo. Mimi naitwa GB Pazo, nikufahamishe tu ya kwamba ulichokuwa unakitazama ni ziara ya kamati ya PAC, kamati hii ya bunge ambayo imefika katika kiwanda hiki cha kusafisha dhahabu hapa jijini Mwanza. Naamini kuna kitu umejionea, naamini kuna kitu ambacho tayari umekwisha kukifahamu kuhusiana na kiwanda hiki. Mimi naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV. Hadi wakati mwingine, basi sina budi kusema bye bye.